Zungumza vitu real kabisa, ni kwamba nikikwambia mimi sili kwa sababu yako nitakuwa muongo. Nakula ila nikikumbuka ndo inakuwa shida.
Naacha.
Sio kwamba silali, huwa nalala, lakini picha yako ikinijia kichwani pia inakuwa shughuli.
Naamka.
Foby, nimeona hii ngoma sasa hivi ndo imeanza kutrend TikTok.
Yeah, of course kwanza mi namshukuru Mungu sana. Nakumbuka hata wakati na shoot hii ngoma ndo siku ambayo huwezi amini, sasa nikupe story. Yaani siku ambayo tulikuwa tunashoot video ndio siku ambayo mimi nilidownload app ya TikTok. Lakini tulikuwa hatujui matumizi yake. Yaani nilikuwa naona tu watu wanafanya hivi, wanafanya hivi, umeelewa, watu wanapika mara wanafanya, umeelewa. Kwa hiyo nilikuwa na hiyo app lakini sikujuaga kama ina madhara kwenye muziki kiasi hicho. Kwa hiyo kwa sababu ngoma ilishakuwa imetembea na TikTok sisi kwetu ilikuwa haifanyi vizuri, sasa hivi ndo imerudi. Yaani sasa hivi wamezirudisha ngoma zangu zile ambazo sasa nimeona sasa hivi tena kitanda. Watu wanalala kwenye kitanda kipo hivi, nimeona karibu video 50. Wapo kwenye kitanda, wanaimba kitanda, wanafanya fanya mambo yao kitandani. Kwa hiyo Niokoe imerudi tena, ni kitu ambacho kimeni surprise sana, sio siri, lakini mitandao ni vitu vya kuviheshimu sana.
Hii inakupa picha gani? Unahisi ya kwamba kama ungeweza kuitumia TikTok by the time umedownload, labda kitanda na hii ngoma ambayo inazungumza ingekuwa kubwa zaidi ya vile ambavyo imekuwa?
Nafikiri ni ngoma zangu karibu zote ambazo nimewahi kuzitoa, kwa sababu ukifuatilia ngoma zangu zinaishi, alafu pia ni idea, umenielewa? Yaani zinakuwa na content ngoma zenyewe. So mimi sikubaliki kutoa wimbo bila content, umenielewa? Kila wimbo wangu ni content, fuatilia nyimbo zote. So nafikiri ni huo uandishi bora ambao unaishi muda mrefu, umenielewa? Lakini pia ni kwa sababu hakukuwepo na TikTok, mimi nawaambia ukweli. Lakini kama ngoma zetu zile zingekuwa TikTok ndio zipo alafu zinatoka, kwa sababu hata ninge download app alafu najua matumizi yake, inawezekana si wengi ambao wangekuwa wanagundua hiyo TikTok. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tu ngoma zilisha hit, lakini watu wanazirudisha tena kwamba sasa hivi tupo kwenye TikTok, basi tuondoke nazo kutokana na idea. Na mimi nafurahi watu walikuwa wanaanza kujisnap kawaida, niokoe sijui nini, umeelewa? Lakini sasa hivi naona wanachukua chakula, alafu mtu anakula, ikifika kwenye wakati nikikukumbuka anaanza.